Wafugaji wa jamii ya Kimasai wamekumbushwa kuendelea kudumisha mila zenye manufaa katika jamii hiyo ambazo zitachochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi, hivyo kuachana mila ambazo zinarudisha nyuma maendeleo ya jamii hiyo ambayo bado inakabiliwa na changamoto kubwa ya elimu. Kutoka Arusha, Jamila Omar anaarifu zaidi.
Jamii ya Wamasai ambayo imeendelea kushikilia msimamo wa kudumisha mila zake zikiwemo kubadilishana utawala wa uongozi kutoka rika moja kwenda jingine, ambapo wilayani Monduli katika kata ya Moita rika ya Korianga 1500 wanasimikwa kuwa wazee na kuachia madaraka rika ya Nyangulo ambao kwa kabila hilo huitwa Morani, ambao ndio jeshi katika jamii ya Kimaasai.
Hatutakubaliana na mila potofu. Tunawaelimisha wengine ambao hawajaelimika ili waelimike, wapeleke watoto shuleni, wasomeshe. Wengi wetu hapa ni wasomi, wengi wako vyuo vikuu, wengine wako ni walimu.
Vijana wa Tanzania ni kwamba tunaomba wajiunge kwa kabila zao kudumisha mila. Mila haiwezi kukunyima elimu, mila haiwezi kukunyima chakula, mila haiwezi hata ikakunyima chochote kile utakachohitaji.
Nako wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, katika tukio kama hilo, sherehe kama hizo zinafanyika huku viongozi mbalimbali wakihudhuria, lakini naibu waziri wa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi William Olenasha naye akishiriki, huku akiendelea kuiasa jamii ya Wamasai na taifa kuendelea kusimamia mila muhimu zitakazosaidia katika kulinda maadili ya Watanzania na Afrika kwa ujumla.
Kwa ajili tu ya kuendeleza basi uasili wetu kama taifa na kama jamii moja moja, lakini vile vile inasaidia kuwa na maadili, inasaidia watoto vijana wetu waweze kukua katika maadili mazuri, katika maadili mema, ili waweze kutumikia jamii zao na taifa kwa ujumla.
Hasa leo hii ni maandalizi ya kwanza ambayo ndani ya miezi miwili mitatu ingine tunaenda maandalizi ya mwisho.
Jamii ya Wamasai ni moja kati ya jamii muhimu hapa nchini ambazo zimekuwa zikidumisha na kulinda tamaduni zao licha ya upepo mkali wa utandawazi ambao umekuwa ukipeperusha tamaduni za Kiafrika na kuziondosha kabisa katika baadhi ya makabila. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.